Last time tuliwahi kuzungumzia kile ambacho kilikuwa kina trend sana kwenye mitandao tofauti tofauti ya kijamii kati ya mwekezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia Mheshimiwa mbunge Hamisi Kigwangalla, lakini waliingia kwenye mtafaruku mkubwa sana, ila baadaye pia tukaja kuona Mheshimiwa mbunge Hamisi Kigwangalla aliweza kumwomba radhi bwana Mo Dewji na kumsamehe pale ambapo alimkosea baada ya kuposti picha kwenye ukurasa wake wa Instagram na kueleza kile ambacho kilikuwa kipo kati ya wawili hao, na baadaye alikuja kumalizia kwa kuomba radhi kwa mwekezaji huyo wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia comments zilikuwa nyingi kwa baadhi ya mashabiki na wadau mbalimbali wa kimichezo, huku wakiwa wanasema kwamba mbona Mo Dewji hajajibu kitu kwenye hili. Sasa leo bwana, kupitia ukurasa wake wa Twitter, Mo Dewji pia naye ameweza kufanya hivyo bwana, baada ya kuposti picha akiwa na Hamisi Kigwangalla pia, na kutoka kwenye ukurasa wake wa Twitter, Mo Dewji baada ya kuposti hiyo picha bwana akiwa na Hamisi Kigwangalla amesindikiza na caption inayosomeka: nia njema ni tabibu, nia njema ni ibada, sote tuna mapenzi ya dhati na Simba, hata tulipokwazana ilikuwa ni katika nia njema kwenye maendeleo ya timu yetu. Naomba radhi nilipokosea na mimi uliponikosea nishasamehe. Tuijenge Simba pamoja sasa. Hashtag nguvu moja. Hayo yalikuwa ni maneno ya Mo Dewji siku ya leo kupitia ukurasa wake wa Twitter baada ya kuposti picha akiwa na Hamis Kigwangalla. Na yeye pia kwa tafsiri hii basi swala litakuwa limeisha kati ya wawili hao, kwa sababu Hamis Kigwangalla alisamehe na sasa hivi Mo Dewji naye amethibitisha hivyo kwenye ukurasa wake wa Twitter kwamba amesamehe. Kwa hiyo sasa hivi amani ipo kati ya wawili hawa, na akamalizia kwa kusema tuijenge Simba pamoja sasa, hashtag nguvu moja. Hii ni kauli mbiu ambayo wanaitumia wekundu wa Msimbazi Simba. Mimi naitwa Eid Mola, make sure unadondosha komenti yako hapa, lakini pia usahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata tukio lolote lile ambalo tutakuwa tumekusogezea kama SamMisago TV. See you next time.